Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, hebu leo twendeni tukajifunze jambo. Kitu ambacho tunachokwenda kujifunza leo tunasema jinsi ya kuvunja shida zako zote na kuvuta kheri, baraka na kila lililokuwa jema. Basi hakikisha unakwenda kuitumia sura hii ambayo tutakayokwenda kukufundisha siku hii ya leo. Maana yake kuvunja shida zako, hii inakwenda kuondosha kitu kinachoitwa nuksi, inakwenda kuondoa kitu ambacho kinachoitwa mikosi, inakwenda kuondoa kitu ambacho tunaita mabalaa, inakwenda kuondoa kitu ambacho kinaitwa alainu, yani kijicho, inakwenda kuondoa hasadi kwa mwili wa mwanadamu. Ama kwa hakika inafahamika wazi kwamba hasadi ni kitu kibaya sana. Mtu yeyote anaweza akanunua kitu kizuri, akajenga nyumba nzuri, akanunua gari nzuri, au akavaa nguo nzuri, au akala chakula kizuri, au akafanya chochote kizuri mbele ya jamii ya watu, alafu akapigwa hasadi. Sasa ukipigwa hasadi, hasadi ni ngumu sana kutoka, ndugu zangu. Hasadi ni kitu kigumu sana sana sana. Ama kuna kitu tunaita alainu, kijicho. Kijicho ndio hicho hicho kinapelekea katika mfumo wa hasad. Ni kitu kibaya sana, lakini kijicho chenyewe automatically kinataka kufanana na hasad, lakini chenyewe hakiji makusudi, yani hakifanywi na mtu mwenye roho mbaya. Kijicho inawezekana mtu akakutazama tu akawa amekuathiri, lakini wala hakuwa na nia mbaya na wewe. Yani kitendo tu cha kutazama akashtuka kwa ile neema uliyokuwa nayo ile ha, basi tayari pale pale umekwishapata kijicho. Hicho nacho ni kigumu sana kuweza kukitibia. Lakini namna gani tunaweza kukitibia? Siku ya leo insha Allah tunakwenda kufundisha hii sura ambayo sura hii ndiyo kila kitu, inakwenda kufungua mpango mzima wa haya ambayo tunayokwenda tunayoyazungumzia leo. Lakini vile vile shida kama vile kuwa na mashaitani wa kijini katika mwili. Kuna wapo watu wana majini katika mwili, sometimes hawajitambui kama wana majini. Lakini kuna wapo watu wamepigwa uchawi katika mwili, lakini wao wenyewe hawajui kama wana uchawi. Lakini kuna wapo watu wana majini na wanajua kama wana majini, na kuna wapo watu wana uchawi na wanajua kama wana uchawi, yani yaarif wa yaarif kahuwa yaarif. Lakini kuna wapo watu huwa la yaarif wala yaarif kaannahu la yaarif, yani yeye hajui na hajui kama hajui na hajui kabisa kwamba yeye ana uchawi. Hiyo ndiyo misamiati ya Waarabu. Sasa basi, kwa wale ambao wanajua na wanajua kwamba wana uchawi na wasiojua kwamba wana uchawi, wote kwa pamoja tunatakiwa tuungane ili mradi tuweze kuitumia sura hii ambayo kazi yake ni kuvunja vunja kila aina ya ubaya katika mwili wako na kuubakisha mwili ukiwa safi, ukiwa salama, ukiwa na quality ya hali ya juu sana katika maisha yako. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaanze mafunzo haya. Ni mafunzo yapi? Nafikiri kwa introduction hiyo utakuwa umenielewa. Anayetakiwa kuisoma dua hii ama kuisoma sura hii ni mtu wa namna gani? Lakini vile vile kisomo hichi kinakwenda kujenga taswira ya kuvuta kheri. Kila aina ya kheri kwako itaweza kufika na shari zote kujiondoa. Maanake kila aina ya mazuri yatakwenda kujiweka na kila aina ya mabaya yatakwenda kujiondoa.
Hiyo ndiyo mfumo wa dua yetu hii ya leo ambayo tunayokwenda kuisoma. Lengo na madhumuni kuondosha shida, dhiki, shari, majanga, mabalaa na kila aina ya mabaya na kukuwekea kila aina ya uzuri. Hapo ndipo tunapokwenda kusimamia katika jambo letu. Sasa namna ya kufanya ni sura gani ambayo tunatakiwa tukaisome? Ulamaa wametuelekeza tusome Suratul Hajji. Suratul Hajji mara saba, Suratul Hajji mara saba kwa muda wa siku 3. Yaani utazisoma Suratul Hajji mara saba kwa muda wa siku 3. Kuna wapo watu washaanza kujiuliza, Suratul Hajji ni kubwa, naweza kweli kuisoma Suratul Hajji 7 kwa muda wa siku 3? Nafanyaje? My friend, Suratul Hajji kwa mtu mwenye matatizo ni nyepesi sana, labda kwa yule ambaye hajui kabisa kusoma Qur'ani. Huyu sasa naye tuna njia yake special ambayo ni nzuri, ambayo akiitumia itaweza kumzalishia matunda yaliyokuwa bora zaidi. Sasa hebu twende kwa yule ambaye anakwenda kusoma Suratul Hajj. Suratul Hajj hii utakapoisoma ni kama hii, inasomwa hivi ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Hiyo ndio Suratul Hajj, ama ndio mwanzo wa Suratul Hajj. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Hii tumekusomea aya mbili tu, lakini unatakiwa usome aya zote zote mpaka unamaliza, alafu unairudia tena, unamaliza, unairudia tena, uisome mara 7 kwa muda wa siku 3. Kisha ukishasoma, ukimaliza tu mara 7, unamswalia Mtume mara 21 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Mara ngapi? 21 mara. Kisha baada ya hapo omba, mwambie Mwenyezi Mungu, muelekeze Mungu shida zako, mwambie Mungu anajua, lakini wewe katika kumuomba manake ni kumbembeleza tu Allah ili akufanyie sahali na yeye amuone mja wangu ameamua kunibembeleza na ameamua kuniomba. Hilo ndilo jambo jema na jambo zuri kabisa. Lakini kitu kingine cha msingi, dua hii hufanywa kwa muda wa siku 3. Maanake utaanza siku ya kwanza, utasoma siku ya pili, utasoma siku ya tatu, alafu endelea na mambo yako. Lakini kama utapenda kuifanya hii sura kuwa ndio uradi wako, basi ifanye every day, kila siku. Ukiamka swalatu subhi, ukishamaliza kuswali swalatu subhi, soma Suratul Hajj. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa taufiki endelevu Na ufunguzi wa maisha endelevu bila kukoma wala kukwama. Lakini pia tunarudi kwa wale ambao pengine usomaji wao ni changamoto, hawawezi kuzisoma sura hizi kwa sababu hawajasoma Qur'ani. Wao watafanyaje? Wao watakachokifanya ni hiki, wataplay katika simu zao, watadownload Suratul Hajj, alafu kisha atachukua udhu, ataelekea kibla baada ya kuswali rakaa mbili, atapachika headphone masikio yote mawili, na kisha ataanza kuisikiliza Suratul Hajj. Hatua ya kwanza ikiisha, anairudia tena. Hatua ya pili utarudia rudia hivyo hivyo mpaka itimie mara 7. Kisha utamswalia Mtume mara 21, utatulia, na kesho tena utaifanya kazi hiyo, na kesho kutwa tena utaifanya kazi hiyo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Lakini vile vile kwa yoyote yule ambaye atakayependa kuifanya ndiyo uradi wake wa kila siku, sio mbaya pia akaendelea kuisikiliza, akapachika headphone za masikioni na akawa kila siku anaisikiliza sura hii bila ya kuacha. Every day anaisikiliza sura hii bila ya kuacha. Wallahi, sura hii itakwenda kubadilisha maisha yako, itakwenda kubadilisha ugumu na kuleta kheri, itakwenda kuondoa matatizo yote katika maisha yako na kujenga kheri zote katika maisha yako na kukuletea mema. Itakwenda kukufungulia biashara zako, itakwenda kuwafungua watoto wako, itakwenda kukufumua fahamu zako na kuwafungua watoto wako fahamu zao. Itakwenda kulinda maisha yako pamoja na familia yako. Itakwenda kukuangaza, kukufanya ukawa ni mwenye kupendwa na watu wote ambao watakaokuwa karibu na wewe. Hii ndiyo Suratul Hajj ambayo watu wanatakiwa waitumie. Tumia Suratul Hajj, hii itakuwa ni mkombozi wa maisha yako ndugu zanguni. Mwisho kabisa, baada ya hapo nafikiri utakuwa umenielewa, na ninakuomba usiache kuyafanyia kazi mafunzo tunayoyatoa. Mwisho kabisa, nakuomba vifaa vyetu ambavyo tumesema mara kadhaa, tunataka kamera, tunataka laptopu na aidha simu nzuri ya kurekodia, bado tunavihitajia. Kwa yoyote yule ambaye ana wasaa, ana nafasi ya kuweza kulifanya hilo, basi inshallah tunatoa wito na ombi juu ya hilo, na inshallah tutakufanyia dua wewe ambaye utakayejitolea katika hilo. Nafikiri kuanzia jana tumefanya makubwa dhidi ya watu ambao wamechinja. Alhamdulillah, tumechinja na tumefanya makubwa na watu wamekula, wamefurahi, watu wamepata lahman, vitoweo, wamefurahi. Inshallah Mwenyezi Mungu akafanye sahali kwa kila yule ambaye ametoa, anayesikia sauti hii na hakika ametoa mbuzi wake, walillahi alhamdu, aseme amin na amuombe Mwenyezi Mungu huko huko alipo, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali kupitia swadaka hiyo ambayo ameitoa na imekwenda kuwalisha watu na kuwafurahisha watu. Inshallah, kufikia hapo ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.